Wa TANROADS mkoa wa Mara. Naomba kupa taarifa ya kiwanja cha Musoma. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kiwanja cha ndege cha Musoma kinahudumia mkoa wa Mara na mikoa jirani ambayo ni Simiyu pamoja na nchi jirani za Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na zinazozunguka ziwa Victoria. Aidha, kiwanja hiki kinarahisisha usafiri wa anga kwa watalii wanaotembelea mbuga ya wanyama ya Serengeti. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukarabati na upanuzi wa kiwanja hiki unafadhiliwa na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa 100%. Utekelezaji wa mradi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, usanifu na upembuzi yakinifu wa kiwanja hiki ulifanyika mwaka 2017 kwa ufadhili wa Benki ya Dunia. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mkataba wa ukarabati wa kiwanja hiki ulitiwa saini tarehe 28 Disemba 2020 kati ya wakala wa barabara TANROADS kwa niaba ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mkandarasi aitwaye Beijing Construction Engineering Group kutoka nchini China. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mhandisi mshauri anayesimamia mradi huu ni kampuni ya usimamizi wa miradi kutoka TANROADS inaitwa TECU, na mkandarasi kama nilivyosema anaitwa Beijing Construction Engineering Group, na mradi ulianza tarehe 30 Aprili 2021 unategemea kukamilika tarehe 30 Disemba 2022. Aidha, tarehe ya kuongeza ya kukamilisha mradi iliongezwa hadi tarehe 8 Disemba 2023. Gharama za mradi ni shilingi bilioni 35.048. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ujenzi wa uwanja huu na ukarabati wa uwanja huu unajumuisha mambo yafuatayo: ukarabati wa njia ya kuruka na kutua ndege ya runway kwa urefu wa mita 1705 na upana wa mita 30. Kuna ukarabati wa njia ya kiungio yaani taxiway ambao utajengwa pia. Kuna ukarabati wa maegesho ya ndege yaani apron. Kuna ujenzi wa barabara ya kuingia na kutoka kiwanjani pamoja na maegesho ya magari. Kuna ujenzi wa mifereji, kuna ujenzi wa uzio wa usalama, ujenzi wa kituo cha huduma zimamoto pamoja na ununuzi wa gari la zimamoto, ujenzi wa njia ya kiwanja yaani peripheral road, ununuzi na usimikaji wa vifaa vya kuongozea ndege, ujenzi wa jengo la kuzalisha umeme. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mpaka sasa ujenzi wa ukarabati wa mradi huu umefikia 55%. Hadi sasa mkandarasi amekamilisha kazi zifuatazo: ujenzi wa nyumba kwa ajili ya mhandisi mshauri umekamilika kwa 100%. Ujenzi wa ofisi kwa ajili ya mhandisi mshauri umekamilika kwa 100%. Amesafisha eneo la uwanja kwa 64%. Ujenzi wa kunyanyua tuta kwa tabaka la udongo kwenye bwawa la G3, G7 na G15 umefanyika mita kilomita 1.1 kati ya kilomita 1.705 ambayo ni sawa na 64.5%. Ujenzi wa tabaka la msingi la uwanja yani sub-base ambao unachanganya molam pamoja na sementi umefanyika kwa 64.5% yani kilomita 1.5. Ujenzi wa tabaka la juu la msingi yani base course ambayo ni kokoto iliyosagwa umefanyika kwa 64.5% ambayo ni kilomita 1.1. Pia ameweka lami ya asphalt concrete ambayo ni tunasema zege la lami, ameweka kilomita 1.1. Amejenga culvert moja kubwa limekamilika. Amejenga mitaro 50%. Amejenga kituo cha jengo la zimamoto liko 40%. Amejenga jengo la umeme liko 60%. Hadi sasa mkandarasi ameshalipa shilingi bilioni 8.3 na anadai shilingi bilioni 6.2. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakati wa upanuzi wa kiwanja hiki kulikuwa na wananchi walikuwa kwenye eneo ambalo walipewa fidia kwa ajili ya waondoke ili kupisha upanuzi wa kiwanja hiki. Jumla shilingi bilioni 4 kwa wananchi 85 zimelipwa kwa awamu ya kwanza. Awamu ya pili wamefanyiwa tena tathmini na tumeshapeleka wizarani kwa ajili ya kuomba fedha. Jumla shilingi bilioni 3.9 kwa wananchi 49 wamefanyiwa tathmini, tumepeleka, tunasubiria fedha ili muda wote ikija tunawalipa wananchi ili wapishe eneo la uwanja. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mradi huu umetoa jumla ya ajira 165. Kati ya ajira hizo ajira 147 sawa na 89% zimetolewa kwa Watanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakati wa utekelezaji wa mradi huu kulikuwa na changamoto. Kwanza kulikuwa na changamoto ya kuchelewa kulipa advance, kulikuwa na changamoto ya kusimika mtambo wa kusaga kokoto na kutengeneza lami kwa upande wa mkandarasi, lakini pia kulikuwa na changamoto ya malipo na wananchi walichelewa kuondoka kwenye eneo la mradi kwa sababu wengine wakati wamelipa ile fidia Walilalamika kwamba fidia ni ndogo, kwa hiyo ilibidi tusubiri kwanza, tukae tuongee, waelewe, warudie uthamini, waliporidhika ndio wakaondoka. Kwa hiyo ilichelewesha kidogo mradi, lakini baadaye walielewa, wale walioondoka wameondoka. Kwa hiyo mradi ukawa umeendelea kuwa na tatizo lolote. Mheshimiwa Waziri Mkuu, utatuzi wa changamoto ni pamoja na kwamba mkandarasi ameshasimika mitambo ya kusaga kokoto na kutengeneza lami. Kwa hiyo tayari ipo na mpaka sasa hivi lami imeshawekwa kilomita 1.1 na ndege zinaendelea kutumia uwanja. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pia kulikuwa na changamoto ya madai ya fedha, lakini nashukuru serikali miezi iliyopita imeanza kulipa fedha. Kwa hiyo tunatumai sasa hivi mkandarasi ataendelea na kazi vizuri. Mheshimiwa Waziri Mkuu, uwanja huu unaendelea kutumika. Kuna faida za utakapokamilika uwanja huu utakuwa na faida zifuatazo. Utarahisisha usafiri wa anga kwa wakazi wa mkoa wa Mara na mikoa jirani. Kutasaidia watalii wengi kuja kutembelea mbuga ya Serengeti kupitia uwanja huu. Kutaboresha shughuli za madini ikiwemo biashara, kutaboresha shughuli za biashara ikiwemo madini, ikizingatiwa kuwa mkoa wa Mara una migodi mingi mikubwa na midogo ya uchimbaji wa madini.
Uwanja huu sasa utaleta fursa kwa wananchi wa mkoa huu na wilaya zake, kwa sababu tumeipoteza fursa moja muhimu sana kwa miaka mingi ya kuleta watalii moja kwa moja kwenye mkoa unaomiliki Serengeti yenyewe. Leo Serengeti inatamkwa inaambatishwa na mkoa wa Arusha, lakini itakiwa Serengeti itamkwe na mkoa wa Mara ambako ndo mkoa mama na ndiko kwenye wilaya ya Serengeti. Lakini tatizo ilikuwa ni mahali pa kutua na baadhi ya huduma nyingine. Serikali inapojenga uwanja huu, wana Mara pamoja na uongozi wa mkoa lazima tufanye kazi moja kubwa sana ya kutangaza kuanzia sasa uwanja huu unapoenda kukamilika. Lazima dunia ijue kwamba Serengeti iko mkoa wa Mara na kwamba ukitua uwanja wa ndege hapa Musoma mjini kwenda mbugani ni kilomita chache kuliko ukitua mahali pengine popote. Usiseme mkoa, sema mahali pengine popote. Au ukitamka mkoa watakushtaki. Itakuwa fitina ya wazi, lakini fitina endelevu kuliko mahali pengine popote. Hili lazima tulibebe, na kazi ambayo imewasilishwa hapa ni mzuri kwa sababu tayari 1100 meters tayari zimebaki 705, kazi ambayo ni ndogo kukamilisha. Kwa hiyo tutakapokamilika uwanja huu, tunaamini sasa fursa zile kwa wananchi wa hapa, lakini pia mikoa jirani na nchi jirani, tutautumia sana uwanja huu. Sina mashaka na kampuni inayojenga, sina mashaka na uratibu wa wizara, na wananchi waondoe mashaka juu ya ujenzi. Mara nyingi ujenzi wa viwanja vya ndege kuna umakini wa hali ya juu kuliko vyovyote. Kwa tunaamini viwango vitazingatiwa na umakini utaongezwa wa usimamizi wa hili. Na kwa kuwa TANROADS ndio mnasimamia kupitia taasisi yenu, sisi tunaamini kazi hii inaendelea. Ni awamu za ulipaji wa fedha hizo hazina mashaka. Mkandarasi atalipwa ili amalize kazi hii kwa wakati. Nirudie tena, wana Musoma, tuanze hiyo kampeni mara hii kabisa kabisa, na kampeni hii iende sambamba na uwekezaji huko, uwekezaji unaolenga kuvuta watalii wengi. Sina uhakika kama tuna hoteli. Huu ni wakati sasa wa fursa ya wana Musoma, wana Mara na mwingine yeyote mwenye uwezo wa kujenga hoteli ya ngazi ya nyota 4, 5 na kuendelea. Tulikuwa na hoteli hapa ilileta heshima kwa miaka mingi. Nilikuwa naichungulia kupitia dirishani. Hakuna tena ile hoteli. Musoma hoteli haipo tena, pamevurugika. Huyu anayemiliki aulizwa anaweza kupatumia? Kama hawezi kupatumia, tumieni nafasi hiyo kuwatangazia wengine ili watujengee, waturudishie ile hoteli pale, ilijengwe ile hoteli hapa. Ule ufukwe ndio unaleta heshima, ndio nafasi nzuri ya kujenga hoteli. Kwa hiyo tunahitaji hoteli, tunahitaji maeneo ya huduma, na vijana wetu wahamasishwe kushiriki na biashara zinazovutia watalii.
Na kutengeneza mazingira hayo tukiwa tunaenda sambamba na uwanja wa ndege. Tusisubiri uwanja uishe alafu tuanze, tutakuwa tuko nyuma ya mkakati wetu. Kwa hiyo huo ndio wito wangu. Haya mengine yote haya hayana shida. Swala fidia nalo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anatukumbusha hapa, hilo ndio halina mashaka kabisa, kwa sababu dhamira ya kujenga uwanja huu tulijua kwamba kuna watu wanatakiwa tuwatupishe, lakini pia tuwape stahiki zao. Kwa hiyo mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na viongozi wa halmashauri ya manispaa, uhakikishieni wananchi wetu kwamba fidia yao iko pale pale na watalipwa. Na sasa kwa sababu tumesikia mahitaji makubwa, tutarudi kwenda kusisitizana Wizara ya Fedha na Wizara ya Uchukuzi yenyewe iratibie jambo hili la fidia ili tuwamalize, waweze kuwa huru na wao waanze kushiriki kikamilifu kushabikia na kutangaza uwanja wetu, lakini kutangaza mkoa.
Molegacy English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sun LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.